Wa taasisi ya Arrazikia Tujailania mkoa wa Dar es Salaam. Nimeshukuru kwa kupewa nafasi hii kwa muda huu. Kwanza nipende kuwapongeza kina mama wenzangu, wakina baba kwa kuweza kuwa na uvumilivu wa kusubiri hadi kwa muda huu. Kwanza hongereni. Na pia sisemi kwamba nitaipoteza nafasi hii, nafaidika kutokana na nilichokuja kuambia kina mama wenzangu. Nimeona wanafunzi wamesoma vizuri sana mashallah, ila kuna wazazi hawatii maanani kwa walichokisoma wanafunzi. Mfano hapa wanafunzi waliokuwa hapa ni chini ya umri wa miaka 15, ni kweli ustazi? Inaonyesha ni jinsi gani sisi vijana, nataka niongee na jinsia kwanza ya vijana. Sisi vijana kiasi gani tumeisahau dini ya Kiislamu. Hakuna mtoto wa kiume au wa kike aliyezidi miaka 15 katika madrasa hii. Kweli ustazi? Kwa nini? Kwamba mtaa huu hakuna Waislamu watoto labda tuseme vijana, wasichana au wavulana waliozidi miaka 15. Ila ni jinsi gani dini yetu imedharaulika. Tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni kwamba wanafunzi wengi ikishafika umri wa miaka 15 akishajiona yeye amebalehe, huenda msichana au mvulana anaona hana haki ya kusoma madrasa. Kweli wazazi? Mfano mzuri wazazi nawaona katika madrasa nyingine, mtoto anamlazimisha mwanafunzi nenda madrasa. Ah, mama mimi naona aibu, mimi nishakuwa mkubwa siwezi kuingia madrasa. Kweli vijana, uongo? Sasa ya nini wakati kwenye dini za wenzetu tunaona hadi watu wazima wazee wanaenda makanisani, kwa nini sisi tushindwe? Naongea na akina mama, wakina mama wenzangu, mna nguvu ya kuweza kuwashawishi vijana kwenda madrasa kujifunza dini yao. Mtoto anaishia miaka, mtoto wa mwisho kusoma hapa nani? Hassan. Wewe una miaka mingapi? Una miaka 16. Ndio mtoto wa mwisho kusoma na miaka 16. Kesho na kesho kutwa uko darasa la ngapi? Form 3. Huyo ukamkuta mwaka kesho kaja akasimama pale, ni wachache katika madrasa zote. Kweli ustazi, uongo? Kwa nini sasa? Kwamba dini kashaijua, kashamaliza vitabu vyote, kashaijua dini yake yote, ni kweli? Kwa hiyo nyie wazazi, ili ni funzo, wahimizeni wanenu, ndugu zenu waende madrasa wakajifunze dini yao. Unamkuta mtoto yuko form 4 hajui, ni mtoto wa Kiislamu, kakulia kwenye malezi ya Kiislamu, mama yake Muislamu, baba yake Muislamu, hajui kujitoharisha. Hii ni aibu ndugu zangu wa Kiislamu. Hajui kujitoa, kama ni mwanamke hajui kujitoharisha hedhi, hajui kujitoa, kesho na kesho kutwa anaolewa, hajui kujitoharisha janaba. Hii ni aibu, si aibu Waislamu? Kwa hiyo ndugu zangu, ninawaomba hasa wakina mama, najua wakina baba si walezi sana na watoto. Yeye akishatoka asubuhi kaenda kazini, akirudi jioni hana muda kuulizia mtoto kaenda madrasa hajaenda. Nyie ndio wenye uwezo wa kwenda kuwahimiza watoto kuja madrasa kujifunza dini yao. Kesho na kesho kutwa tusiwe na aibu katika dini yetu. Jamani, wazazi wenzangu, wamama wenzangu, nisipende kuwapotezea muda, ya kwangu mimi ni machache. Pia nipende kuongea na vijana. Najua vijana mpo, vijana wenzangu. Mimi mwenyewe ni kijana, tena ni mtoto kama hao vijana mnapowaona. Nipende kuwahimiza, yani unakuta mzazi anamuhimiza sana mwanae kwenda shule, ikishafika form 4 asubuhi 11 anamwamsha, anamwandalia nguo, nenda shule. Ila madrasa, akisharudi shule madrasa hakuna muhimu. Kwa nini wazazi wenzangu hamwezi kuwahimiza watoto wenu kuja madrasa? Au akishafika miaka 16, bwana wewe ni mtu mzima usiende madrasa. Mtu mzima hajui kujiogesha yeye mwenyewe. Unamuuliza umetoka kwenye hedhi, umejisafisha? Sijajisafisha. Kwa nini hajui? Anashindwa kuja madrasa kisa ostazi mvulana atanifundishaje kujitaharisha. Akati enzi hizo za mababu zetu, mtu mzima mzee anayetembea na gongwe bila anasoma madrasa. Hivi wazazi wenzangu, hii mmeionaje? Mimi kiukweli nimekaa hapa nimefanya tathmini, nimeumia. Vijana wengi ni watoto wadogo, yaani hakuna mtu mzima kusema anajielewa akasimama hapo mbele kusoma. Wengi ni watoto. Kwamba mtaa huu hakuna watu wazima kuja kusimama kusoma mada, ila kwamba ndo wakishakuwa watu wazima hawezi kwenda, hawezi kusimama mbele ya umati wa watu kwenda kusoma. Akati enzi hizo za mitume watoto wadogo walikuwa hawafundishwi. Sasa hivi inafika stage.
Maostazi hawana jinsi ya kuwafundisha hawa watoto wadogo kuoga kwenye jamii yale, kuwafundisha elimu ambayo haijawafikia. Kwa sababu gani? Anajua mtoto akishafika miaka 15 chuo kaacha. Kama hajamfundisha hilo jambo la kuoga, kujitaharisha, ataijua wapi? Ni jambo la aibu. Unakuta hata watoto wadogo sasa hivi hata mashuleni, mtoto yuko darasa la 4 anafundishwa mambo ya nini haya ya kujamiana darasa la 4. Kwa sababu gani? Watoto hawatilii maanani. Kwa wazazi wenzangu, ningependa kuwahimiza watoto wetu, kama mzazi kweli unatungwa dini yako na kama kweli wewe ni Muislamu kamili, unatamani mwanao awe kwenye malezi ya dini ya Kiislamu, muhimize kwenda madarasa. Kuna madarasa hadi ya watu wazima. Kama yeye anaogopa kusoma na watoto wadogo, mimi nasoma madrasa na watoto wadogo hadi nakuja kuambiwa mtaani, yaani wewe huoni aibu mtu mzima unatembea na watoto wadogo? Naambia sioni aibu, mimi najua ninachokifuatia, simwangalii mtu, ila naangalia elimu nitakayopata itanifunza katika malezi yangu na kuwasaidia familia yangu. Kesho na kesho kutwa nitapata cha kujibu siku ya Kiyama. Kwa hiyo wazazi wenzangu, nilikuwa na funzo dogo tu kwa hadhara hii, kwa nilichokiona. Yaani wazazi mnajisahau. Yaani mnakuta mtoto au madrasa, mtoto anatoka anaenda madrasa, mzazi hamwangalii, mtoto anavaa nguo chafu, mtoto hajaoga, ila kwenda shule wanazingatiwa, mtoto ananunuliwa nguo mpya. Hapo unakuta mtoto, kuna watoto wewe nyuma, kuna mtoto amekuja kusoma mada hana sare, mzazi hayupo, anaanza biashara. Huyo mzazi huyo ana vikoba, anaukausha damu, na kwenye mashughuli anaenda anatunza milioni 3, ananunua kitanda anatunza, ila jambo la dini halina nini. Graduation za shule mtoto analipia, kulipia tu gradue 30,000, anamnunulia keki, amnunulie mavazi, ila madrasa hana thamani ya kwamba kumnunulia kitambaa mita moja tu unakuta 2000 hadi 2500, kashindwa kumnunulia mwanafunzi wake. Cha ubaya hata kuja kumsikiliza anachosema, kusema nimpe hamasa, inauma. Unasimama unasema jamani, pale mbele msipone sehemu rahisi. Kusimama mtu mzima pale ni ngumu. Mtoto kasoma vizuri, anaenda anasimama anasoma mada vizuri, kwenda kusubiri mzazi amtunze hayupo. Maana mzazi anaona kwamba hana dharura, unakuta hana dharura, hana nini, ila yuko kwenye mambo yake, haoni thamani ya dini. Jamani, jamani, kuna kiama, mnaijua hiyo. Mimi ninaomba nisiwe muongezi wa mambo mengi, ni ya kwangu machache ni hayo. Nashukuru nimewafahamu, sijawahi kuja kushiriki katika mhadhara wa Tegeta, ila nilikuja nikafahamu, na mwahidi shehe itakapotokea lingine nialike, mimi niko radhi. Nimekaa, nimekuja toka saa 5 asubuhi, niko kwenye huu mhadhara. Nilitakiwa niende Temeke saa 10, ila nikasema siwezi kuondoka mpaka nishuhudie mwisho wa mhadhara huu, jinsi gani nilivyokuwa na uthamini. Ila kuna watu wala mtoto wake kaja saa 10, mtoto kasoma kamaliza kaondoka. Kwamba watoto wengine ambao hawana wazazi wanasikilizwa na nani au wanatuzwa na nani kupongezwa kwa mwaka mzima alichokifanya? Jamani, wazazi wenzangu, najua ni wachache ila ni wengi sana kama wajumbe huko mtaani katika wazazi wengine, tuwahusie wasifanye hivyo. Hivi imagine ndio wewe umekuja umesimama hapo mbele, umesoma, umemaliza, unasubiri mzazi wako aje kukutunza. Hakuna mzazi, hakuna nani. Hivi mnajua inauma eh? Mimi mwenyewe nimeumia, nisidanganye. Yaani inauma. Mtoto inafika stage hadi analia, mzazi hayupo, wenzake wametunzwa. Kumbukeni ni mtoto, akili yake bado ya kitoto. Wenzao wametunzwa, wazazi wao wamekuja wamepiga naye picha, yeye yuko mwenyewe anajisikiaje? Jamani, mimi naomba niseme tu hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.